Lakini pia natokea Meatu sasa hivi kikazi. Meatu niko karibu na Shinyanga, nao tuna support Stand United. Stand United na yenyewe kija ligi kuu siku moja nitafurahi nikija kuona vinaumana na Tabora United.
Tangu majuzi ulikuwepo hapa Tabora, na kwa namna ambavyo nilikuwa nakufuatilia, ni kwa ajili ya mechi hii tu ama kuna shughuli nyingine ambazo unaendelea nazo?
Tabora nikwambia mimi ni mzawa na mwenyeji. Na niko kwenye ruhusa ya kula Idi nyumbani Tabora, kupalilia makaburi, kuomba dua kwa wenzetu waliotangulia, mamangu mzazi, kwa sababu ni mwenyeji hapa na mimi nilizaliwa hapa. Kwa hiyo nilikuja kwa shughuli hiyo. Sasa baada ya kuja kwenye shughuli ya kula Idi nyumbani na ili swala likanikuta, nikaona niunganishe shughuli mbili kwa wakati mmoja ili nilete hamasa zaidi.
Mechi hii ya Tabora United dhidi ya Young Africans, kwa uzoefu wako kwenye mpira, umeongoza mpira na mpaka hivi sasa niliona taarifa kwamba ni mmoja wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Tabora United. Sina hakika kama ni taarifa sahihi, lakini unaiona ni mechi aina gani?
Naiona mechi kama ya Chamazi. Unajua katika mtanange wote lazima patikane mshindi na mshindwa. Tabora sio timu ya kubeza na Yanga Africa ni sio timu ya kudharau. Kumbuka Yanga kwa muda mrefu sana kwenye ligi na wanajua mambo mengi, miaka 90 sio mchezo. Lakini Yanga kusema anakuja kulipiza kisasi kwa mtoto wa miaka miwili, unajua ni shambulio la aibu. Shambulio la aibu ambalo halifanani na ukubwa wake. Sisi kama Tabora United kwa mechi hii mimi ninavyoiona ni kwamba tunataka kuendeleza historia ya kunyuka mbabe wa ligi kuu ndani na nje. Yaani kwao na kwetu. Na unakumbuka tulivyowapiga Chamazi? Yaani tulimpiga mpangaji na mwenye nyumba wake. Japokuwa sikwenda, lakini nilitoa hamasa nilivyoweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha Tabora inafanyaje? Inashinda. Kweli Tabora maisha yangu, Tabora United ni moyo wangu. Ndio sitopenda kuona inafanya vibaya. Na tutaishika mikono kwa nguvu zote na wivu mkubwa tuhakikishe kwamba tunafika mbali zaidi.
Swaiba wako Christina Mwagala anazungumza sana na jambo ambalo limepelekea kuzua mijadala kwenye mtandao wa kijamii. Na wewe tangu umefika Tabora hii majuzi kwenye Idi, umekuwa kila sehemu uko naye. Una jambo gani ama una neno gani kuzungumza kuhusiana na Christina na kila ambacho kinazungumzwa kuhusu yeye?
Kwa kweli Tina ya kwanza ikumbukwe analipwa mshahara kwa kuongea. Sasa yani kuongea kwake ndo ajira yake na yeye. Mimi Tina nampenda, ni mtu ambaye anajiamini, mchapakazi, ambaye kwanza hakubali kushindwa. Yaani hata kwenye kushindwa unamuona kabisa ameona ameshindwa, lakini anasimama tena akiamini aliposhindwa imemtengenezea mazingira ya kuamka kuwa bora zaidi ya alipotoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namsupport kwa kweli na namtia nguvu, mwanamama shupavu huyu, amebrand vizuri Tabora United na naamini tutaendelea kuwa naye mbali sana. Na sasa hivi tunajiandaa kuwa na Nyuki Ladies Tabora United wanawake nao ambao tutawasupport na wenyewe wafanye vizuri. Unakumbuka Geita Gold tulisupport wanawake wakaingia Geita Gold Queens, wakaingia na wenyewe ligi kuu, lakini kilichotokea Mungu anafahamu, sitaki kujua. Lakini na Tabora na kwetu tunaenda kuwa na timu ya wanawake ili kuleta ushawishi pia kwa wanawake wenye vipaji hivi, wasichana waweze kujiajiri kupitia soka.
Pengine wananchi Yanga Afrika wanasema kuwa matokeo mlioyapata dhidi yao pale Chamazi walikuwa hawapo fiti karikiti, lakini leo hii wamekuja wakiwa wameimarika zaidi. Pengine uimara wao huu na ujio wao mapema ndani ya ardhi ya Mtemi Isike na Mtemi Mirambo pengine inawastua vyovyote vile wanatabora.
Kwa kweli kwenye ardhi hii ya machifu, maswezi, mabisa, migao na midimi, hata waimarike kama radi, dozi iko pale pale.
Dada usimalizia, tuna mganga hadi Masai.
Dozi iko pale pale. Yaani uimara wao sisi haututishi. Uimara wao ni kuwa vizuri kuendeleza labda wanajiita ubabe wa ligi kuu. Lakini wakumbuke kwenye kushinda lazima patikane mshindi na mshindwa. Kwa hiyo waimarike, wasiimarike, kipigo kipo pale pale. Tabora tunasema na kutenda. Kama tumeweza kuwapiga kwao, tunashindwaje kuwapiga kwetu?
Miaka miwili kwenye ligi kuu, pressure hii haiwatishi?
Miaka miwili kwenye ligi kuu, pressure hii inatuongezea ujasiri wa kuwa wakubwa zaidi ya sasa. Yes, kwa hiyo usiwe na shaka, Tabora iko imara na tunashukuru hamasa mlotoa na Tabora, tutaenda kufanya vizuri zaidi.
Basi asante sana.
Karibu.
Bwana ni